Jumla ya watahiniwa 2132 kaunti ya Tana River wameanza mtihani wa kidato cha nne KCSE katika masomo ya kawaida. Mtihani huo ukiingia wiki yake ya tatu sasa. Naibu kamishna wa Tana River Andrew Mutua amebaini kwamba watahiniwa 1977 katika shule za umma, 151 katika shule za kibinafsi na watahiniwa wane wa kibinafsi watafanya mtihani huo katika vituo 42 kaunti ya Tana River.
Idadi yote kwa kijumla tukijumuisha wasichana na wavulana katika Tana River ni 563, Tana Delta 868, Bangale 336, Tana North 210. Kwa ujumla idadi ikiwa ni 1977 ya watahiniwa ambao wanafanya huo mtihani wa KCSE. Kuna wale ambao ni private candidates. Tana River tuko na moja, Tana Delta mmoja, Bangale wawili, tukijumuisha wote ni wanne. Katika shule za kibinafsi idadi ya wote ni 151.
Mutua aidha amedokeza kuwa mikakati thabiti ya kuzuia udanganyifu wa mtihani huo imewekwa, huku wasimamizi wa vituo vya mtihani wakitakiwa kuchukua wenyewe kwenye kasha. Aidha, kinyume na taratibu za awali, sasa wasimamizi hao watapewa mtihani kulingana na muda unaostahili kuanza, huku matumizi ya simu yakidhibitiwa vikali katika vituo vya mtihani.
Katika kudhibiti ile kuzuia udanganyifu wa aina yoyote, kuanzia kutoka kwa containers zetu zile ambazo tuko nazo, ni ya kwamba kitu ya kwanza tuna verify kila mmoja kabla mtihani kupeanwa, tunahakikisha ya kwamba hakuna tampering imefanyika kwa those containers. Na kutoka pale huo mtihani unaandamana, center managers wanakuja wao wenyewe without delegating, na wakitoka hapa wanaenda na askari wawili mpaka mahali mtihani unaenda kuwekwa. Kwa wakati huu hatupeani mitihani miwili, ile ya asubuhi na ya jioni kwa mara moja. So tunapeana mtihani moja, ukikamilika ndio tunakuja kupeana ule mwingine. Instructions za mobile phones katika briefing zote zetu zilifanyika ya kwamba hakuna mtu ako na access ya the phone mahali ambapo haitakikani.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.